Ambao wamepoteza neema ya kutubu. Hata umuonye, umwambie yenye unafanya haiko hivi, anasema hapana, basi hii nayo Mungu haangalie mwili, anaangalia roho. Mungu haangalie. Lakini Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Basi sisi nasi tutaona roho. Biblia inasema tutawatambua kwa matendo yao. Na Paulo akasema aangalishwe, anaambia Timotheo aangalishwe na wale watu. Na mulugha ya Mashi ndio inatia mkazo, inasema kabisa wale watu uwakimbie, uende mbali. Aangalishwe na hao watu, ufanye kasopo na hao watu, hata hao watu, wale watu ambao wanasikia neno la Mungu lakini wanaenda kinyume ya neno la Mungu, tufanye angalisho na hao watu. Ndiyo Sauli naye alikuwa miongoni mwa hao. Yeye ameambiwa angamiza yote, uwe yote, lakini hakusikia ile neno la Mungu, hakulitii. Na kisha akaanza kujidai, nimetii neno la Mungu, nimefanya kama vile Mungu alisema. Lakini hapana, Mungu anataka tusipunguze ama tusiongeze, vile alisema tufanye hivyo hivyo. Sasa tunaona huyu akakataliwa, huyu Sauli akakataliwa. Katika Samueli wa pili ile sura yake ya 12 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14, Daudi yeye anasema kabisa hapa, Daudi anasema nimemfanya Bwana dhambi, nimemfanyia Bwana dhambi. Anaambia Nathani. Nathani akamwambia Daudi, Bwana amekuondolewa dhambi zako, hautakufa. Yaani yeye Daudi alijitambua walipomwambia namna gani aliua Uria na akachukua bibi yake, yeye kabisa akatubu, akajitambua na akasema kabisa amefanya dhambi, amefanya dhambi mbele za Mungu, na moyoni mwake aliogopa kama atakufa. Nathani akamwambia Mungu amekuondolea hiyo dhambi, lakini hautakufa. Unaona, hii iko mbili tofauti. Mfalme mmoja yeye anasema alifanya vyenye Mungu alisema na haku, na analeta zile kondoo, wale wanyama wenye kunona, na analeta mfalme. Yeye wakamwondolea, yani ufalme wake ikaondolewa na Mungu akamchukia kabisa. Huyu Daudi yeye alikubali dhambi, alikubali dhambi akatubu. Ni lazima mwanadamu akubali dhambi, ni lazima tukubali dhambi. Tunapoonywa, tunapoambiwa dhambi zetu, tukubali, tusipingane na neno la Mungu. Mtu anapopingana na neno la Mungu anapata madhara, anapata shida na mambo mengi yanamfuata. Na wengi leo wanasema hawajui walifanya Mungu nini. Anapopata tatizo ama mambo mengine, yeye kile anaanza laumu Mungu. Mungu yeye halaumuki. Mungu yeye ni mtakatifu na yale yote ambayo anaifanya ni utakatifu. Ni lazima sasa na wewe utubu ili Mungu akupiganie, ili Mungu akutetee, ili Mungu aonekane katika vita ambavyo unavyo. Ni lazima mtu atubu, Mungu ajidhihirishe, ajibu kwa maombi ambayo tunaomba. Mungu yeye pekee anaingia mtere. Mtu anapotubu, Mungu yeye pekee anajidhihirisha. Kama ni vita vikali, Mungu anaonekana, anapambana, ana jeshi kubwa ambalo sisi hatuoni. Kila kiumbe ni mtumishi wa Mungu, anaweza kutumia haizuru nini na inaenda kutetea ama kupigania katika yale mambo ambayo imekuwa mbele zako. Mungu abariki neno hili ndogo kwa kwenu na kwangu na kwa wale ambao wanatufuata kwenye mtandao.
Asante sana.
Kutubu kuna neema ya kuweza kubarikiwa na kufikia mambo mengine mazuri ambayo mtu hakutarajia ama hakuwazia. Huyu kipofu alianza kutubu, alianza kusema wamsamehe, akapata kuona. Basi tunaenda kuomba kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza kwenye huko, unaanza kusema, unaambia Mungu na Mungu anasikia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa Bwana, tunahitaji tusamehe kwa yale yote ambayo inaweza kuwa sababu ya kutokusikiliwa kwetu, ama kwa majari, ama kwa maneno, ama kwa matendo, ama kwa ndoto, ama kwa mambo mengine ambayo inaweza kuwa kinyume ya mapenzi yako.
Ndio. Asante Baba Mungu kwa neno lako. Mungu tunakutubu, tunaleta neema Yesu. Utuwezeshe tusaidie, utusaidie wanadamu, umetutenda tukiangalia, tumetenda mengi tusimpendeza, uturehemu kwa neema yako utuwezeshe.
Wewe unajua Bwana, unajua mengi, unajua dhambi za mwanadamu, unajua makosa ya mwanadamu Bwana.
Tunakushukuru
Ndio maana tunaleta mbele zako wale wote ambao wanahitaji kutengeneza maisha.
Mungu, ni Mungu wa rehema,
Mungu wasamehe, uwatakase na waoshe katika jina lako Yesu Kristo.
usaidie dhambi Bwana, uturehemu
Tunahitaji ujitukuze, mapenzi yako yafanyike Bwana, kwa jina la Yesu Kristo,
tunahitaji.
Amen.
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 Tunaachia mwongozi kipindi aendeleshe.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Amen.
Tumefika wakati mzuri ya kuombea mahitaji. Acha tumsihi Madam Charles aombee mahitaji.
Kabisa.
Magonjwa, tunatembea na magonjwa wapendwa, mahitaji ni mengi. Mahitaji ni mengi. Karibu ututie mikono ya Mungu kwa mahitaji yetu.
Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana yera, turagushimye kubw'ijambo ryawe rigeze mu mitima yacu ryo kwihana.
Ndio Mungu mtakatifu, tunasema asante.
Ijambo ryawe riratubwira ngo iyo wicishije bugufi Imana ijya igushyira hejuru.
Patikana hapa mapenzi yako na mahitaji.
Turagushimye kubw'iryo jambo ryawe uduhaye Mana.
Utubariki Bwana.
Uyu mwanya rero tugiye gusengera ama etaje ari hirya no hino.
Tunakushukuru kwa neno la leo, ulitia katika mioyo na nafsi zetu.
Buri muntu wese Mana uramuzi kandi uramusobanukiwe.
Uwe pamoja nasi.
Ijambo ryawe riravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro nimusange ndabaruhura.
Mungu, tunasumbuka na magonjwa ya diabetes, ya mapresha.
Tukuzaniye imitwaro ya bene data, tukuzaniye imitwaro yacu,
Baba, wewe unayestahili wapendwa,
Oh, ndio Yesu, utukumbuka
tukuzaniye ibibazo byo hirya no hino.
utuwezeshe Bwana, utuponye
mahitaji ni mengi.
Yo, abari kwa
e Mungu,
Wewe ndio
muganga, abari mu
utubariki.
unajua kila mmoja na
magereza, abari mu rugo bafite ibibazo
Oh, tunapiganisha,
hitaji analo mbele zako Papa.
bitandukanye, abakene,
oh, maisha
Tenda Mungu
ibibazo byabo byose
maskini Mungu,
kwa kila mmoja
tubishyize mu biganza byawe Mana ngo babere
utusaidie,
Kwa
igisubizo,
utuwezeshe
jina
mahitaji ya kila
Mungu,
la Yesu.
kuko nta kikunanira, uri Imana
mmoja wetu.
utuongoze Bwana
ishobora byose.
Tunaomba Mungu
katika kushindia.
Muri ibyo byose ushoboye byose rero, byose urabishoboye.
Uko mtakatifu Bwana, lazima utuwezeshe.
wetu
Ibyo bari kure n'abari hafi, tenda miujiza Papa, tenda miujiza, kuko uri
Nani kama wewe ututendee
Asante Mungu.
Imana ishobora byose.
Nani kama wewe Mungu unaweza kuzidi kutuongoza, uzidi kutushindia Mungu.
Urakoze, urakaramba uri ku ngoma, urakoze ko ushobora na bya bindi tutakubwiye byose urabishoboye.
Utuponye Bwana, tunakuomba, tunakusihi, utuponye.
Icyubahiro ni icyawe no gupfukamirwa bikomeze kuguheza iteka ryose wakoze.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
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 Tunafika mwisho wa ibada letu. Mungu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Acha tuombe dada yetu Mamloko aombe juu ya kutawanyika.
Tunakushukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa sababu wewe mwenyewe ulitualika na tulikuwa mbele za uso wako.
Ndio tumefika mwisho wa ibada letu.
Tumesikia yote kupitia neno lako Papa.
Uwe pamoja nasi Bwana. Tunatafuta kuachana kimwili, tusiachane
Utuongoze sasa kwa kutawanyika kwetu. Kila mmoja neno hili alishike liwe mbamba katika safari ya kwenda mbingu.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu.
Hata ile siku tutakapokutana tena, Bwana, tutakushukuru na kukushujudia.
Uturehemu, mwingi wa rehema. Hakuna mwingine kama wewe Mungu mzima.
Upewe sifa kwa yote utakayotutendea.